Obororo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama uko na kitabu unaandika,
Onye kone egetabu okorika,
na kama wewe kama kawaida, hata kama utaandika hutaweza kusahau.
Naye boigo notarika ng'a nabo okonyara konyora.
Tunaenda kufundisha juu ya kupigana na uchungu.
Togochi kweorokereria igoro yokobana amo nobororo.
Hakuna kitu kibaya sana kama mtu aliye na uchungu, ama hiyo ni kazi ya mtu ambaye anayekuonea chuki.
Gento nkeria ekebe buna omonto obwate obororo, gose yaani omonto obwate obororo oyio mokasi niyo omonto orori oyo oria ogotwarete endamwamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu aliyekuwa ama mtu ambaye ako na uchungu,
Omonto ore nobororo,
kuna vitu vingi atakosa ama kuna vitu vingi ataharibu,
ebinto mbire ebinge araborwe, gose ebinto binde mbire ebinge arasarie,
ama ataweza kukosa kufika mahali Mungu anataka afike.
Nabo akoborwa goika aria ase Nyasaye amobangerete goika.
Na kazi ya uchungu ni yule mtu ambaye anakuchukia.
Nabo amwabo obororo nomonto oria okogechete.
Mtu ambaye anayekuonea wivu.
No omonto oria okorocherete endamwamu.
Mtu ambaye anakuonea wivu,
Omonto oria okorocherete endamwamu,
hata ukimfanyia mazuri,
ng'a nomokorera amaya,
hawezi akakupenda.
Takonyara gokwancha.
Sababu yake yeye anakuchukia.
Eng'encho yaye ere nigo akogechete.
Mtu ambaye anakuchukia,
Omonto okogechete,
hata ukimnunulia gari,
nomogorere egari,
bado huyu anakuchukia.
Nomogorere egari omonto oyio bado nigo akogechete.
Hata ukimweka vizuri, huyu mtu anakuchukia.
Nomobeka buya, Omonto oyio akogechete.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie Mwanzo, tuangalie kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 15. Waibrania 12
Abaibrania 12
mstari wa 15
omostari 15.
Peke yake.
Nero nigo egoteba iga, morigererie mono ng'a onde taremerwe obuya bwa Nyasaye. Omori bw'obororo tocha gokumbaria na kobachanda abanto abange batambokerigwe ogotacheneka ase ayio.
Mkiangalia sana mtu asipungukiwe neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka kwa kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Muangalie vizuri, ama tuangalie vizuri
Ng'a morigererie buya, gose torigererie buya,
roho wa uchungu
omoika bw'obororo
isikuje ikatutawala,
tocha kogotawara,
tukapata kukosa kutakasika
erinde toborwe ogocheneka,
na tukose kuingia katika ule ufalme.
Ntoborwe goika ase oboruoti bwa igoro.
Uchungu unaweza kufanya mtu
Obororo nabo bogokora omonto
asifike mahali Mungu alikuwa anamwaidia kufika,
nabo bokogera omonto otaika aria ase Nyasaye amobangerete goika, esababu y'obororo
kwa sababu uchungu utaweza kuharibu vitu vile ambaye havistahili kuharibika.
Nabo bokonyara gosaria ebinto biria bitakanairi gosareka.
Mtu ambaye anakuanga na uchungu,
Omonto oria ogotwara obororo,
Roho wa Bwana hastahili ama hawezi akakaa ndani ya huyu mtu.
Anaweza akafanya kitu kibaya, baadaye anakuja kujiuliza ni nini alifanya.
Obororo nabo boragere obekere omonto onde esumo gose omonto onde akobekere esumo.
Hasira inaweza kusababisha ukawekea mtu sumu ama mtu mwingine akuwekea sumu.
Ha? Mwanya korora egento ekere kimo?
Mshawahi hiyo kitu kweli?
Niko na mama mmoja ambaye mume wake ni polisi.
Ninde n'omong'ina oyomo omogaka yare omosigari.
Mama akaambiwa kwamba mzee wako ako na msichana kwa nyumba.
Omong'ina agatebwa ng'a omogaka ogo nare n'omosike nyomba.
Mama akajipanga kutoka Kisii kwenda Nakuru.
Omong'ina akebanga korwa Gusii kwenda Nakuru.
Kufika huko kabisa akapata mzee amekaa na msichana karibu wiki moja.
Kera goika okanyora omogaka oyo obere n'omonyaro oria ase ewiki engima.
Akaenda kuuliza, mzee akamchapa vibaya.
Akaenda koboria. Omogaka oria akamwereri.
Unajua mama alifanya aje?
Nki omanyete omong'ina oria akorete?
Mama akarudi nyumbani akiwa na ile uchungu,
Omong'ina akairana kare n'obororo boria.
akajipanga.
Akeroberi.
Miezi 2 tena akaenda huko,
Emetienyi ebere kare akaenda.
akawekea mzee wake dawa.
Akabekera omogaka oye eriogo.
Sasa kitu yenye sijajua mpaka leo hii, karibu miaka 5 imeisha, kitu yenye sijajua mpaka leo hii, alimpelekea dawa ya kumwekea awe mzuri ama kusielewa, lakini alimwekea dawa, saa hii alikufa.
Egento ntaramanya eriogo amoirete ng'a onchoka abe omuya gose ndigiri eria airete goikera rero iga buna togokwana mogaka oria taiyo akwete.
Uchungu
Obororo
inaambatana na mtu ambaye ako na chuki.
Obororo nigo bokobwatana na omonto oria obwate endamwamu gose obwate yaani ere nabo igo.
Amen.
Amen.
Mtu ambaye ako na chuki
Omonto ore n'obororo
hataki uendelee.
Omonto ore n'endamwamu tatagete ogenderere.
Akiona unainuka kidogo hivi,
Gakora gokoimokerera kegoiga,
atasabusa hata mbuzi yake, atafute chini na juu akurudishe nyuma.
Akoni nonye nere embori yaye amake sure okoirania magega.
Atakosa kununua mattress yenye analalia,
Nabo akogosa kogora emattress akorarera,
lakini atafute jinsi ya kukurudisha chini.
Arigie enchera yogokoirania inse.
Chuki na uchungu ni kitu kimoja.
Endamwamu amo na obororo negento ekemo.
Musa alipokuwa na chuki,
Musa ekero arenge n'obororo,
akarudi akapata Waisraeli wanaabudu miungu,
akairana akanyora Abaisraeli bagosasima ebinyasae.
Kuliko kuwaita tena awaanzishe vizuri,
Rikae kobarangeria bachake buya,
akapasua masharti,
agatinera amachiko aria Nyasaye inse.
Akafikiria amefanya vizuri, Kumbe Mungu anajua kiongozi akitoka kidogo,
Akaruga ng'a okorire buya. Kani Nyasaye namanyete ng'omoraria ogosoka ake,
huo watu wanaenda kombo.
Abanto barigo bakorwa ase elaini baenda bobe.
Sasa yeye akasikia uchungu kuliko Mungu mwenyewe,
Akaigwa obororo goetania Nyasaye omonyene.
Akapasua masharti,
Agatinera nse agata amachiko aria.
Akafikiria amefanya kitu kizuri,
Akaruga ng'a okorire egento ekiya.
Lakini Mungu akamwambia, akamshika mkono, akamwambia njoo,
Nyasaye akamotebia, akamobwata okoboko, akamotebia ninchwo, Togende.
twende. Wakaenda, Wakafika pale, akamwambia hebu inama,
Bakagenda. Bagaika ase egete, Akamotebia ikumbana, rigereria ngari, noroche igari,
kalia huko, unaona pale, pale ni mji wa Kanaani, huko ungefika, lakini kwa sababu uko na uchungu,
ari n'omochie o Kanani, nabo kware goika aria, lakini ase eng'encho ore n'obororo,
kuiona utaiona vile umeona kwa umbali sana,
okorora nabo okonyarora buna otenenine aiga ase obware, Lakini togoika.
lakini hautafika. Mwanangu, uchungu ni kitu kibaya sana.
Omwana one, obororo Negento kere kebe mono.
Ukiwa na uchungu,
Ekero ore n'obororo,
utafanya hata familia yako
nabo ogokora ne efamiri yao Ekoba embe.
iwe mbaya. Kwa sababu gani?
Ase eng'encho yao.
Mzee au mama anajua huyu akichukizwa lazima ataniua, kwa hivyo lazima niende nione vile nitamtengeneza.
Nabo akomanya gose omogaka amenye ng'obororo kera getigu okore are bobe goika amanye naki nkomorosi.
Anafikiria ni kumtengeneza,
Omwana nokomorosi, Kani nokomosaribi bono.
kumbe ni kumharibu. Uchungu.
Obororo.
Sijui kama tunawapigia makelele.
Timaeti ng'a gose.
Ekiagera takunyara.
Kwa nini?
Aseki?
Anaenda akaacha kondoo chini,
Na bagatiga ching'ondi echinse.
Aenda asiache nyuma,
Agenda achitige magega.
Kwa sababu ya uchungu.
Ase eng'encho y'obororo.
Wanangu, kama wewe uko na uchungu,
Abana bane, onye aye kore nobororo,
leo tuache hapa katika jina la Yesu.
Rero togotiga ase erieta ria Yesu.
Tukiwa na uchungu, tutaweza kuona Kanaani, lakini hatutaweza kufika.
Ekero tore nobororo, Nabo tokorora Kanani, lakini ntokonyara goika.
Kuna vizuri kulikuwa tufikie, lakini kwa sababu ya uchungu, uchungu unaweka pazia ya vitu ambavyo tunastahili kufikia.
Ng'ama eng'aro twaigitonyara, lakini ase eng'encho y'obororo, obororo bwarekire pasia, bono ntokonyara goikera amayani.
Mungu angekuwa na uchungu,
Nyasaye agotaka bana obororo, ntware komenya,
hatungeishi, kwa sababu tunamchukiza kila mara,
ekiagera igo tokomogechia kera engaki.
Tunakuwa watenda dhambi kila mara.
Igo tokora igo torabakori ebibe kera engaki.
Sema kuanzia leo,
Rero gochaka rero,
roho wa uchungu ndani yangu ifilisike, niachilie. Nimekataa roho wa uchungu. Sema iachilie. Uchungu achilia maisha yangu katika jina la Yesu. Tupate nafasi ya kukaa.
Tonyore ribaga riogoisaransa.
Na hiyo ni njia moja ambayo hii roho hatatuachilia.
Eyio nere enchera eyemo ekero togokwana omoika oyio buna gwakwanire ogo okobwata.
Ukijaribu kushughulika,
Ekere ore ng'a nore serious.
Lakini kama una uko serious,
Onye tori makini nabo okogenderera koba na obororo.
Mungu akusaidie.
Tiga Nyasaye atokonye.
Haleluya. Mwanzo 37 mstari wa 4 mpaka wa 11.
Omochakano 32.
Kwa hivyo tujue kwamba kuanzia leo Mungu anachukia kitu ambaye, yani roho wa uchungu.
Igo tumanye gochakera Nyasaye nagachete omoika bwa obororo.
Mwanzo 37 tuanzie 4 mpaka 11. Biblia inasema, ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. 8. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Yusufu auzwa na ndugu zake. Amen.
Abamwabo ekero baroche ng'a ise nigo amwanchete ere kobua abamwabo bonsi, barabwo bakamogecha, tibare gokwana amang'ana amaya nere. Yusufu akarota chindoto, na ekero atebetie abamwabo chindoto echio, barabwo bakamenta mono komogecha. Akabatebia, montegerere moigwe okorota oko narotete. Nkarora ng'a intwe nigo twarenge mogondo tokoboa emesabibu y'endagera, na omosaima one okaimoka ogatenena boronge, na emesaima yaino ekaba ekoyoetanana, egotugama inse ase omosaima one. Abamwabo bakamoboria, Inee, aye nigo orengereretie ng'a nigo orabe omogambi oito otogambere? Ase igo barabwo bakamenta komogecha mono.
Ase eng'encho y'okorota kwaye na ase eng'encho y'amang'ana aye. Naende okorota, naende akarota okorota konde nokwo agatebia abamwabo akabora, moigwe, inche nigo narotete okorota konde, nkarora erioba na omotienyi ne ching'enang'eni 11 nigo chigotukama inse ase obosio bwane. Korende ekero atebetie ise na bamura bamwabo amang'ana ayio, atebetie ise na bamura bamwabo amang'ana ayio, ise akamotogonyera akamoboria, nkorota ki okwo okorota? Inee, inche na nyoko na bamura bamino amaene nigo torache togotukamere togosasima aye? Abamwabo bakamobwaterwa ribero, korende ise ere akagacha amang'ana, akagacha ogokwana okwo ase enkoro yaye takweba. Amen.
Bwana bariki neno lake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali kwanza nataka niulize.
Hii swali mtenda temboni.
Mtu akiota,
Ekero omonto arotire, Nere ogwancha korota?
ni yeye anapenda kuota? Ah? Taweza kujiletea mambo kweli?
Omonto nareretire chindoko bori.
Sasa huyu kijana ameota, anaambia ndugu zake vile ameota,
Omomura oyo orotire, agotebia bamura bamwabo buna arotire,
mpaka wazazi wake wanamuuliza hivi, kwani inamaanisha kwamba mimi na mama yako na ndugu zote
mpaka abaibori baye bakomoboriga, ng'emine tinche na mama omino na bamura bamino,
kwani tunakuja kukuinamia?
Ng'etogocha gogokunamera nse gose?
Hiyo ni ndoto gani unaota wewe baba yako?
Ng'echio okorota.
Si ni ndoto inakuja au unaitoa vile umeota?
Ne chindoto Gwakwana muna gwarota.
Biblia inasema
Marika agoteba,
ukiwa na ndoto,
ekero ore chindoto,
ndoto sio kuota peke yake.
Okorota tari okorota gwoka.
Ukiwa mtu mwenye bidii,
Nekore omonto bwomokia,
mtu ambaye ndani yako uko na nyota yenye inang'aa,
ime yako obwate eng'enang'eni eria ebarete,
yaani ekero obwate obong'aini ime yao, kobua abanto bande bakeiga, tori gwanchwa, abanto bagokwanga.
Wakati uko na hekima ndani yako ambayo inazidi wengine, watu wengine hawatakupenda, lazima wakuchukie.
Nonya nabakoyo goika bagochukie, ekiagera ime yaye entokerwa, naende yarorekanire ng'aki aye tori monto obotambe, bono goetera enchera eyio, nonye mbamwabo omino, nonye nefamilia ino, goika bakoreche.
Hata mashemeji wako wakati wanagundua kuna kitu ndani yako kinang'aa, lazima watakuchukia.
Ng'ina
Nyota na mwezi
ng'aki ng'ina nokoteri
ninaona zikiniinamia.
ng'anaere chikondukanera.
Kumbe baba ya Yusufu anajua kutafsiri ndoto,
Kanisa baba Yusufu nakaete gwotera chindoto akamoboria omwana one ng'a yani nogotieri
akamuuliza mtoto, kwa nini ndoto gani? Yaani unamaanisha kwamba tutakuja kukuabudu wewe.
erio omenyetiga onye togocha gosasima ya Yusufu
Ndugu zetu waliposikia hiyo ndoto,
abamwabekere gute endoto eyo
wakajua tafsiri ya hiyo ndoto,
bakamanya ogwotera ase endoto eyo
wakaanza kumchukia,
bagataka komogecha
na ni ndugu yao walizaliwa pamoja.
naende babura barwete matoka litoke
Unayekula pamoja anaweza kuua kama hutaangalia vizuri.
oliwokoragera narakunyora gogoita otarendeti.
Ah, tinda iwosa bantu aba baigurire.
Yaani sijasikia kama watu wanasikia singenje kuchangamka koi.
Eh? Yes, aba.
Amen.
Omonto omonto ase komoko bakora ara oya bantu babatari buya.
Mtu ambaye kuna mtu ataoleka kwa boma anakunywa hadi anajimalizia, huyo ndiye atakubalika.
Lakini akamongo bakorigari kamwekerakari akamongo akowenda kangu asumoji nani kakokweneka buya.
Kale kamutu kanajua kujitafutia ni kaerevu, huyo hawezi kubali wewe.
Bakaba mura bamino toramo
Mabibi wa ndugu zako. Amen.
matari kongera ndamanya mungu chana.
Uniangalie ndio utajua tuko pamoja.
Bakaba mura bamino bali mwanya metu nabo.
Hao mabibi wa ndugu zako ambao mlioleka pamoja na wao,
Chichirani chiriwo chimoineri gochimate gochirogoro.
hao majirani kwenda juu upande na upande,
Etokenga barobwa egasi yabo bakoboka bacha korina botuko.
iwe ya kwamba wanaamka asubuhi wanarudi usiku.
Nayo okobatogeri chindoto chiao chiamagenderero.
Hati sasa wewe unawaambia ndoto zako za maendeleo,
Ndiri baragokwanire.
hakuna siku watakuongea mazuri,
Goika bakobekera, goika bakwana rigetange.
lazima wakupe majina.
Ah. Abande bagotaba barigereria omonto oyo okorora rero asirangara agasoete.
Amen. Wengine wanasema huyu mtu mwangalia vizuri, kuna mahali ameingia.
Ekiagera nono ntukorigia lakini ntoramoi ng'aki ntoranyora binto.
Hata sisi tunatafuta, lakini hatujapata hii mahali yote.
Igo yaani igakoriginyerera ache kororekana omogaka oria aborete Yusufu ng'a igo ogotagete goteba ng'a mpaka inche tata omino nabo ogokunamera.
Yule mzee aliambiwa, inamaanisha mpaka mimi nitakuinamia.
Ah. Eh? Akaboria omomura oye, igo otagete mpaka inche iso ngokunamera aye.
Akauliza kijana wake, unamaanisha mpaka mimi baba yako nitakuinamia?
Unajua Yusufu hakuuliza kitu, ulisema aliuliza kitu.
Yusufu tayari ametikia.
Ibakoboriga. Igo okorigia ororekane naye oratware kobua abande otomwentu.
Wanauliza hivi,
Nabo riswali erio omanyete.
wanauliza hivi, inaonekana wewe ndio unajua kutafuta uonekane kutushinda sisi. Huko kwa nini?
Wakati nyota iliyo ndani yako inaonekana, vita vinainuka na chuki lazima ikuinukie kwa sababu ya kile kitu ambaye uko naye ndani yako.
Ekere ng'ina yako ekorokana emesete ane yabarire goikesa riekwenukere eribakana osinakiekegekana
Lazima upigwe vita.
goikoikweseri.
Ah. Kerio obwate na kiye goitwa esegi tari yaye.
Kilicho ndani yako ndio kinapigwa vita, lakini sio wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani imore kama wateri ng'aki tosike moto kidogo.
Salimia mwenzako, mwambie tusonge mbele.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijenga vizuri kati ya wengine,
Oagacha buya gatigati ya abande.
Watasema hiyo ni wasiwasi.
Batebire ogosibia ogosibia.
Hii pesa yenye anatafuta hii ni ya
Chibesa chiagosibia akosi nakowoshiwoshi nachi chiagerera agendere na goika bakwane.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mwanadamu kama kawaida, ukikonda lazima aongee.
Nomanyete mwanyabanto kawaida ekero okore ngokwana bare.
Ukiona anaongea,
Gokonyora ngokwana bare.
sasa ufanya
Bono ntebi nki obwenerete okore.
eh? Nyamazeni, tuende wapi?
Tokire kiri tokung'araria.
Mungu atafanya nini?
Nyasaye ngokorwanera esegi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunyamaze, tusonge wapi?
Tokire tosuke motwe.
Hebu turudi mstari wa 3 hapo hapo. Hapo mstari wa 3.
Mwanzo 37 mstari wa 3 nasema, basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Amen.
Bono Israeli nigo anchete Yusufu kobua abana baye bande bonsi, ekiagera nigo arenge omwana oye bw'obogotu.
Yaani ng'onye ore korota chindoto chigosangaisha tata omwabo, egento ki'ogokumia tata omwabo naroteke. Yaani nataka nikutie moyo nikwambie hata kama wanakuchukia, Baba aliye mbinguni anakupenda.
Nonye nonye nonyere kobekete baba Nyasaye igoro nabateki nagwanchete.
Hata kama wanakupiga vita, aliye juu ako pamoja na wewe na anakupenda.
Nonyere baba igoro nare naye naende nagwanchete.
Baba akampenda akamshonia
Ng'a tata omwabo akamwancha akamusonera eyanga
kanzu ambayo inaitwa koti yenye rangi nyingi.
ekorokunga egoti ye chirangi chinyinge.
Wakati unapigwa vita, hapo ndipo Mungu anakupa kibali cha kukubalika.
Ekero ogoitwa esegi, abwo naye Nyasaye akogwancherwa.
Amen.
Amen.
Mstari wa 8 unasema aje?
Omostari oyo gatano na gatato naki gokwana. Abamwabo bakamoboria, Inee, aye nigo orengereretie ng'a nigo orabe omogambi oito otogambere? Ase igo barabwo bakamenta komogecha mono ase engencho y'okorota kwaye na ase engencho y'amang'ana aye.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anaendelea kuota,
Buna agenderete korota,
ndugu zake wakamuuliza,
abamura bamwabo bakamoboria,
lakini inamaanisha kwamba aje?
Ng'a ing'aki bono emineti?
Maji yule ndugu yake,
Igo omanye ng'a oyo momura omwabo.
kama atafaulu si atawasaidia?
Onye ogofaulu gose ngobakonya.
Akiwafaulu si atawasaidia?
Gose onye ogofaulu
Lakini bado wanamchukia kwa sababu ya kuendelea kuota ile ndoto ya mafanikio.
Ng'a bande bagendete komogecha na komogecha na komwanga mono koba y'endoto ya kawaida korota.
Na ni watu walizaliwa kwa tumbo
Itakuwa ni huzuni kwao. Amen.
Ekero abana bao bangire esukuru, oino abakogokuwa amatirayo, lakini ekero bagosoma, iga ekobenda mwabo ase eng'encho y'obogima bwao.
Wakati watoto wako wanasoma, hawatasikia, wanasikia vibaya, lakini wakikataa kwenda shule ni furaha ya kijiji.
Ekero baigwete esegi ere mwao, motaiwana inde, igo nario abagabuna bw'abakorokwe.
Wakati wanaona kuna vita kwa nyumba, hiyo ndio furaha yao, kwa sababu hauna amani kwa nyumba.
Ekero abana bao baimogete chinunguko goika, oino abagaka.
Wakati watoto wako wamefika mbingu, wanakupiga, hiyo ndio furaha yangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ekero moramo,
Wakati mko pamoja,
oberie na abana bao, mokonywa amache emesa eyemo,
mko pamoja na watoto wako, mnakunywa maji kwa meza moja,
batana koigwa riogi, aye goika abanto bakwake.
hawajawahi sikia kelele. Lazima watu wakae.
Abanto bakogokera emechando.
Watu wanafurahia shida.
Eh? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kanisa likiwa na vita, watu wakipigana ndani, watu wa nje wanafurahia, lakini kanisa likiwa katika umoja, inakuwa baraka kwa watu wa dunia.
Ekanisa kalala abamo abantu basike bakogechigwa, lakini ekere ekanisa ibwate esegi, abantu basike nigo bakogoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngaki ende gikwara omaniu igakona gokwara ekiagera oria goteba igakogoka oteba ng'a yasoire.
Wakati mwingine kama umegombanishwa, jinyamazie wewe mwenyewe, maanake ya kwamba unaambia.
Ngaki
Wakati mwingine
abana babo kibakugoita,
watoto wako wakikupiga,
onye twagete nduru banto baigwe,
kama ukupiga nduru watu wasikie.
ayande karanya bisiereso kiagera ogokwana banto otaga ekio naki kiamonyora.
Mengine funika, maanake ya kwamba ukisema wanasema hicho ndicho kimempata.
Mbona abana baye bamwanche
Watoto wake wanampenda sana.
binde kwara bisiayo batebia Nyasaye nkonye.
Mengine huwa unaficha, unaambia Mungu akusaidie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Obobisi bwao kwa nyomba kwana boke otigari boke.
Siri zako za nyumba, ongea kidogo, acha zingine.
Nabo orakamoya ngotebi ng'a ngokorera siare ani buna kwagotebi okwabire goisisire.
Unaweza ukafikiria huyu mwenye uliambia na kusaidia, kumbe vile umemwambia amepeleka kiramba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 7
Tuligeria kitabu kia Wakoma
7 mstari wa 9.
52 52 mstari 9 na 9. Baria abagaka baito bakare bakarorera Yusufu ribero,
Mpaka
bakarorera Yusufu ribero, bakamoonia gochia Misiri, korende Nyasaye akaba amo nere, akamorusia ase emechando yaye yonsi, akamoa ogwancherwa ase obong'aini ase obosio bwa Farao omorwoti o Misiri, ere akamobeka akaba gavuna igoro ya Misiri na enyomba yaye yonsi.
Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu, wakamuuza aende Misri. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, kuna wakati watu wanakupiga vita,
Abantu chingaki abantu bagoteseri
kumbe ile vita, Mungu akiwa katikati ya ile vita,
kanyeseriye Nyasaye kare katikati yeseriye
maadui wanaweza wakafikiria unaenda kuangamia, kumbe kupitia ile vita unaenda kuinuliwa.
katikati yeseriye abantu barabonanakana kubangamia, lakini yabona Nyasaye ari katikati yeseriye una abuna okwenda kwimukirirwa.
Amina. Abagaka baria bakarorera Musa endamwamu,
Wale wazee wakamwonea Yusufu wivu,
bakamwonia gochia Misri,
wakamuuza katika nchi ya Misri.
bagakegereng'ekera
Alienda akapata kibali.
Kuna wakati vita vingine vinapoinuka.
Chingaki chiote chigekera chikuinuka.
Chingaki chirekero endamwamu yakoimokeire, abanto bakoimokeire, bakogoita esegi, barabuge ng'a ngosira ogochi, kumbe gatigati y'esegi eyio, gatigati y'amatima aria, aria noo Nyasae agotenena, osokia ababisa baria, oonchora emeremo yabo, kwamanya Nyasae bo.
Kuna wakati vita vitainuka, wafikirie ya kwamba utaangamia kwa hiyo vita. Kumbe hapo ndio Mungu anajidhihirisha, analeta ushindi kwa hiyo vita.
Mwana korwa omonto oimokerwe esegi kabisa ase ekenyoro, abanto baimokere igoro, bateba oyio yaya, oyio yaya tiga agende, oyio yaya tiga aitwe, oyio tiga asire, amatuko aria atato, bateba igo omonto oria, nere oyio oetire amo nenka, gati y'esegi, okoimokererwa nkoro.
Tushawaiona mtu wa kijiji anainukiwa kwa kijiji mzima, wanasema huyu wataende, wataende. Wakati unapita kidogo tu, huyo mtu unampata akiendesha gari akiwa amefanikiwa.
Gatigati y'esegi, ekero yaimokire, aye tenena ase Omonene.
Katikati ya hii vita, wakati imeinuka, simama katika Bwana.
Nyasae, nigo akoroka omonto bw'esegi.
Mungu anaitwa mtu wa vita.
Ekero yaimokire, ababisa bamanyire kwabui,
Wakati imeinuka, watesi wanaona ya kwamba umeshindwa, wao wanafurahia, lakini Mungu
barabwo bakogoka, lakini Nyasae, oyokorokwa omonto bw'esegi, agasia enchera ase enchera etari,
ambaye anaitwa mtu wa vita amepeana njia mahali pasipo na njia, amepeana njia.
aenane enchera, amateteneka okwenyaikera.
Baraka zako unanifikia.
Abanto baria bacha gosoka, bacha gosinywa inde ogweta, ng'a ogweta tokonye,
Wale watu wanakuwa na aibu, wanakuja kushinda kukapitia, tukapitia wewe tusaidie.
ekiagera ninche oyomo nare goteba ng'a motige agende,
Maanake kwamba mimi na mwaka nilikuwa nasema wataende,
inche nare goteba ng'a maguta amagena.
nilikuwa nasema mrushe mawe.
Omonto osinywa ng'ai agoeta akonye.
Mtu anashindwa mahali atapitia asaidiwe.
Gatigati y'esegi, aye tenena ase Nyasae, tobasa gosinya abasemeria.
Katikati ya vita, wewe simama katika Bwana, usipoteze tumaini lako.
Nyasae noare amo naye.
Mungu ako pamoja na wewe.
Ekero bare goita Yusufu esegi,
Wakati walikuwa wanapiga Yusufu vita, vita ndugu zao mpaka washemeji wake
bamura bamwabo, mpaka bakoyoye. Ase bamura bamwabo bayomete, bakoyoye barengeo. Bonsi bakaimokera Yusufu.
wote waliinukia Yusufu.
Lakini Yusufu akaba omwegeni.
Yusufu akawa mwaminifu.
Eh? Ogochi goika Potifa, Potifa agataka komoiyera.
Wakati alifika kwa Potifa, Potifa akaanza akataka kumwona.
Yusufu agateba iga, mpaka hii moto inataria,
Yusufu akasema, hata ikiwa hakuna mtu wetu hapa, Mungu ananiona,
Nyasaye nandoche, tikoumwate ase Potifa.
sitaanguka hata katika Potifa.
Agatigera Potifa ekoti.
Akamwachia yule Potifa ile koti.
Ekoti erio Potifa akanyetangaza.
Potifa akatangaza ile koti,
Agateba, rora omomura oyo one togocha mwana amokonyaka ekoti eyantigere.
ona huyu kijana mwenye aliuzwa kuja kwangu, ona yeye ni mzinzi.
N'omosamori amechieba,
Na huyu kijana mongoro yotamiiga atamire, yani iga atamire kuwa sogotomanyo.
amechieba usharati. Lakini Potifa akamharibia jina.
Potifa akamsalimia ilieta,
Yaani bamura bamwabo bakomorwania ase
ni mandugu zake wanampiga vita,
nase agochia gokora emeremo esegi ekomoimokera.
mahali anaenda kufanya kazi vita mnamuinukia.
Lakini agatenena goetera enchera eria,
Akasimama kupitia hiyo njia,
akaba omonto.
akawa mshindi.
Goetera abwo ase ogwetera,
Mahali hapo unapitia,
igoro y'amaso ogwetera,
mijumani unapitia, ninajua ya kwamba unajua na tena unaona.
nimaete nomanyete, naende nabo oroche, tokwana, kira ki, genderera motu.
Usiongee, nyamaza, endelea mbele.
Nyasae tari kogotiga.
Mungu hawezi akakuacha.
Nabo okomanya ng'egero yatusukuruga, lakini kira tose gokwana.
Unaweza ukajua hii vita nimetoka, lakini nyamaza, usiongee, nyamaza, endelea mbele.
Tokwana, tokwana kira, enderera motu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwishowe abamura enchara yabarete bosio bwa Yusufu.
Omwelio hao vijana njaa Leta mbele ya Yusufu.
Baada ya hiyo vita vyote,
Mbaya Yesu yote
baada ya hiyo vyote vyote
baada ya hiyo vita yote ambayo imekuinukia, watakuja kwako, watakuja kuomba msaada. Ni leo wamekuona hivyo,
Ande gokobanyora bae soda.
Ukiwapata wape soda.
Biblia inasema ekero Yusufu ekero enchara yabarete bosibwa ni Yusufu.
Wakati njaa iliwaleta mbele ya Yusufu,
Yusufu akabaumurira chibando.
Yusufu akawamwagia mahindi.
Mpaka chibesa chibari kukuria akababekera chibunini.
Hata zile pesa walikuwa wananunua nazo waliwekea ndani ya gunia.
Kibakubeka chinga chabo chikomora chibando chibakanya chibasiamo chio.
Wakati walifika nyumbani wakimwaga mahindi wakapata pesa ndani ya gunia.
Nonye bakowaiteseni bakorera
Hata wakipiga vita watendee mazuri,
aye bakorera
watendee mazuri.
Toligotigara abwate bamache korora.
Hautabaki mahali wanakuona huko.
Abwate bakorokire kenyamateni ekyo toligotigara
Mahali wamekuita wewe ni wa madeni, utatoka kwa madeni utaenda kiwango kingine.
Toligotigara kobe kenyamateni.
Hautabaki kuwa mtu wenyewe,
Toligotigara
hautabaki kuwa mahali uko saa hii,
nkororo.
utatoka.
Ekero barache tobashe.
Wakati watakuja, Tomasa
Obaendagera baye.
wakule
Katikati yese ye yakoimuke
katikati ya hiyo vita ambayo imekuinukia,
gose nungoro.
kuna kubarikiwa,
Ogoseseni bwakora.
kuna kubarikiwa
Katikati yese yeyo.
katikati ya hii vita.
Korende ngore inaye kunyenke.
Na hiyo kaburi chimba kidogo.
Amiende utakumosera yakore.
Kesho ingine
Okoreki.
ya kwamba ni wewe utaingia.
Engore ibagukunyire tokomanya gosemani na wako. Bono ngotangazaira oyo kunyire kunyange nabo oranyore kayo okonywa Yesu.
Hiyo shimo umechimba, chimba kidogo, maanake ya kwamba wewe ukajua ni wewe utatangulia kuingia.
Ebintu mbionchorere.
Vitu ni vya kubadilishana.
Ebintu mbionchorere. Abakanyora oyo goitesegi Nyasaye omonchorere, yaani omosesenirie mono naye okare bobe.
Unaweza ukapata
Omogese ebintu ngonchorere bire.
mambo yanabadilika,
Ebintu ngochenjibire.
vitu vinabadilika,
Aa. Ebintu ngokora.
Vitu vinabadilika,
Ebintu ngochenjibire.
Vitu vinabadilika.
Omonto nabo abati gokonyi sai.
Unaweza ukaona huyu mtu hana usaidizi sahihi.
Omosani oyo nabo ararete bwati gokonyi.
Unaweza ukaona yule rafiki yako hana usaidizi wote, lakini usaidizi upo.
Lakini ogokonyi mbogerete. Ebintu ngokora biki.
Vitu vinafanya nini? Vinabadilika.
Salimia mwenzako mwambie mambo yanabadilika.
Wanyoko amang'ana kutejaye amang'ana kobariki, amang'ana kobariki, mambo yanafanya nini? Yakora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuangalie Mwanzo 42,
Torigererie omochakano 42.
Mwanzo 42:21.
Mwanzo 42:21.
Inasema,
Biblia inasema, wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusihi, wala hatukusikia.
Aha.
Kwa hiyo shida hii imetupata.
Amen.
Kisii.
Bagatebania barabwo ase barabwo, amaene twamocherete oyo minto, nigo twaroche ogochandeka kwa omoyo oye, nekero atosororete
Ni shida gani imetuingia?
Mochando ki otonyorire.
Na kweli tunapoangalia
Naende obomaene ekero tokorigereria ntwamocherete momura ominto.
tulikosea huyu ndugu, ndio maana tumeingia kwa shida.
Naki gekora twasoire ase omochando oyo.
Ukienda nyumbani soma hapo na uteremke uone.
Okwenda kaire osome gotirimboka.
Tumeingia kwa shida.
Twasoire ase omochando.
Ni kwa sababu gani?
Nase eng'encho yako.
Ni kama vile tulikosea huyu,
Okora buna twamocherete oyo.
ndio maana tumeingia kwa shida.
Naki ekora twasoire ase omochando.
Nataka nikutie nguvu na nikuambie, wale wanayekupiga vita usiwachukie, usiwachukie.
Igo onde tokobeka chinguru gogoteba. Bari bakogoita esegi. Tobasa kobagecha. Tobasa kobagecha.
Hivi karibuni Mungu anageuza mbao, anageuza mbao, watajikuta kwa shida, na hiyo shida wewe utaenda kuwasaidia.
Mangoika. Bao. Kwenyora bara ase omochando. Na omochando oyo. Aye gochia kobakonya.
Hiyo shida wewe ndio utaenda kuwajibu.
Omochando oyo. Naye okwenda koba amajibu abo.
Kwa hiyo shida utaenda kuwa jibu,
Ase omochando oyo. Nigo okwenda koba richibu riabo.
lakini abantu
Waka kweli.
mayai namalika
Hayo ni maandiko yanasema.
nayo muchikoba majibu asa abantu bali bakogoitesa motu nayo muchikobakonya.
Wewe utakuwa majibu kwa hiyo shida ambayo watu wanakupiga vita watakapopitia. Wewe ndio utakuwa majibu.
Kuna mti nimekuwa nikiwaambia hivi,
Omotenore kanyanya kobatebia.
kuna mtu unaitwa Kesha.
Omotenore kwa kesho.
Huu mti hakuna mtu alikuwa anaacha maji.
Omotore mutare ng'ata nore.
Wazungu wakija wakienda kwa forest, miti yote inawapendeza,
Abasonge kere bagocha. Kere bakanya kurusana. Emete yonsi nigekobagokia.
lakini mti ambao unaitwa Kesha hakuna mtu alikuwa anaupenda.
Omotori kwa kesho. Omotori gokangire obokima.
Huu mti ulikuwa unadharaulika sana,
Omotori nigo ochaire mono.
lakini wakati miti yote ilikatwa,
Ekere emete yonsi yanatetwe.
walipoanza kutafuta mti ambao unatengeneza mbao,
Ekere bakirori omote bokorosia chibao.
wakapata hakuna mti.
Bakanyora mote toiyo.
Mti ambao utaweza kutengeneza mbao ni ule mti ambao unaitwa akesha, ambayo ulikuwa unadharaulika dunia kote.
Omote oria orarosie chibao, nori bwangetwe ense engima, nororo ororo bono, okorosia chibao.
Huu mti ambao unaitwa akesha ulikuja ukatumika kwa kutengeneza sanduku la agano.
Omote oyo okorokwa acacia. Ogocha ukarosia ukatumeka korosigwa esanduku ya okobwatana.
Wakati unatengwa, wakati wanakudharau, wakati wanaona hufai, wakati wanakuchukia, ambao uko kando, utakuja kwa msaada, utakuja kwa msaada.
Ekero bwatananire, ekero bagochaete, ekero batari toisaine, ekero bakogechete, ekero ore kando, ngocha kobora obokonyi. Ogochakobora obokonyi.
Wacha wakudharau.
Tiga bagende bagenderere gochaya.
Why? Moteto iyo onye gwakwa magena onye bintu bio bikorekana hivi.
Hakuna mti utakaopigwa mawe kama hakuna matunda mazuri yanaonekana juu.
Ah. Oimokirige note omotomosa.
Unaweza beba mawe ukarusha mti ambao hauna kitu ambacho utatoa kule.
Omotegeto wakiwate matunda maya okumulire.
Mti ambao unafurahisha kuna matunda mazuri, si utachukua chini?
Wangetoki.
Unagonga ukitafuta nini? Wana
Nataka nikutie moyo na nikuambie,
Ndete kobeka omoyo naende kuwa omoyo kogotebika.
mtu ovyo ovyo hawezi akapigwa vita.
Omonto ore bwesi ori otabora kusegi.
Mtu anayepigwa vita ni yule ambaye kitu kinang'aa,
Omonto ogoitwa esegi, nori egento getekere ime yaye gekorete ki? Gekong'aa.
ni yule ambaye kuna kitu.
Nori ore na egento ime yaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danger ya vita,
Amen.
danger ya vita,
Amen.
danger ya vita.
Esegi.
Egari eria egwata amafuta aria araiteka ase omonto okunywa esigara naki egikire.
Ile gari ambayo inafuata inaitwa Benja.
Nabegorokwa ng'aki
Benja hatari.
Wengine au mtu.
Kero ore nokogecha ogechete abanto bande gose ogechete omonto.
Yaani wakati uko na chuki,
Kero ore nokogecha ime yago,
danger ya hiyo chuki
hatari ya echuki eyo nere eye.
ni hii: unagonjeka
Okorwara
na unaangamia sana, unaugua, ukienda hospitali hakuna dawa.
gwachandeka mono kwangamia, kwarwara kero okonywa nyagitari riogo ndi.
Yaani daktari anakuambia hauna ugonjwa.
Omonyagitari ogopima teba ng'aki borwaire tobwati.
Bwana Yesu asifiwe. Unapochukia, unapokuwa na chuki,
Ekero ore nokogecha obogima bwao bwensi
maisha yako yote mifupa inawasha,
ng'a amauga nigo akogunda,
unasikia vibaya,
okoigwa bobe,
lakini madaktari wanapokulenga
abanyagitari ekero bagokopima mochando toiyo.
hakuna shida, na mahali hakuna shida
Nabo ase omochando otaiyo
hakuna tiba. Sasa kuna magonjwa, kuna madawa.
igo bono okobwenia nokore.
Madawa ni hii,
Amariogo naye
kuanzia leo
gochakera rero
achana na kuchukia,
tigana nokogecha,
achana na kuchukia.
tigana nokogecha.
Sema kuanzia leo, roho ya chuki inayoniandama iniachilie.
Gochaka rero. Gecha. Obayekenyadama.
Chuki achilia. Unajua chuki ni nini?
Omanyete okogecha ninki?
Chuki ni kile kitu ambao ukiona mtu mwingine anainuliwa ama anaendelea ama vile Mungu amemuinua, unakuwa na chuki.
Yaani endamu mko.
Yaani bantu bane bakutena bakwana mwika kwenda kwabo na nyokani barabu barabasarabu nabaikaranzete babateba ko wanyajipatie chuki aba bagokwana babate chuki. Unapoomba hivyo, mtu ambaye kati yako ama nyumbani akiwa na chuki, hiyo chuki inaisha hapo Mungu.
Ekero ogosaba igo ogokana, onye omonto orenge obwate endamwamu, endamwamu erige okobwata omwaroke. Lakini ekero okirete, nabo ekogenda gokobwata.
Amina.
Amen.
Omainena no kemambia. Kwa hiyo abana bakanya niachilie ayo waliretie, yani mbona ayo toka atigente ekyo. Ngose saba abantu bali babweriu wetera kusaba kulikuwa.
Kwani unaweza kuniambia tangu ulikuja vile tunasema niachilie, wewe unanyanyasa. Si wewe kama huna hiyo chuki, sema niachilie, niachilie watu wengine basi.
Naje nako bari kanisa maiga onete yobwate ndamo ntuna bantu baisiko babwate ndamo nataka katorora abantu bari babwate ndamo
Hiyo hatuna chuki kama kanisa, tunasema kuanzia leo, wale watu ambao wana chuki, hiyo chuki waachilie.
roho ya chuki
Okesa.
ikuachilie.
Ya kwamba sio hapo. Watu wako hapa ni watu wa kikundi, wapigie makofi mazuri. Hayo maneno ya watu wa nje.
Sio ya watu wa ndani.
Tabia watu kabatuma.
Twakole mstari mmoja halafu tuombe.
Tumemaliza. Mstari huo tumaliza sawa.
Waefeso 4:31 na 32, halafu tufunike kitabu.
Unajua ni wakati tuambie Mungu ya kwamba ukweli Mungu, mimi ndani yangu ninapoona mtu ameinuliwa ninasikia uchungu. Naomba Bwana tunda la uchungu
Amen.
isiwe ndani yangu.
Nechi ngaki totebi Nyasaye igo Omonene ekero nkore omonto aimokereire nigo nkoigwa ribero. Omonene nakirenge buya omoruseri ekereke kiebisete ime yane kiendamwamu.
Ekero narabire omonto aimokereire kwatigire ensa inche nkoigwa ninde kango abande barabwane kurumanga Omonene nkonye ekiagera endamwamu eyinye bwate inchabere Omonene nazarire endamwamu eyetire.
Mimi ni yule mtu ambaye nikiona watu wengine wamebarikiwa ninasikia vibaya. Ingekuwa vizuri wakuwe nyuma yangu, mimi nikikuwa mbele. Kwa hivyo Mungu, naomba uniondolee hiyo roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Na ukisema hivyo inaondoka.
Inaondoka. Na si hata wewe, I know Aye sawa ondore isiko gose omosani oo nawenda amwamuye
Tari sio wewe.
Okogechokwo na eribere nabo rikomori.
Yule ambaye ako nje, hiyo roho itatoka ndani yako, lakini sio wewe.
Onye kobwate eng'ombe okama ebikombe bibere.
Kama uko na ng'ombe unakamua vikombe viwili.
Omosani obwate eng'ombe mwagorete kumechire ebimori ayagokama rita 10 naki okoigumera.
Rafiki yako ako na ng'ombe mlinunua pamoja na kama lita 10 utasikia.
Gake airorire egesio ng'ombe yaye ebwate inye rienene nche gose ng'aki naumerete eyane ebwata inene etari endamwamu.
Wewe uko na bahati, ng'ombe yako unakamua vizuri. Mimi sina bahati, sikamui. Si hiyo ni chuki?
Sasa tukisema achilia chuki ni achilia, unaona ni mbaya.
Bono ekero togoteba ng'aki omoika bw'endamwamu otobwate okeyima okorora.
Mtu nabaya ntugusanane n'abandi.
Sisi ni wazuri, situombee wengine.
Kuanzia leo,
Kuchaka leo.
Pepo ya uchungu
Omoika bw'obororo
iachilie wengine.
Obwate abandi.
Eh? Iachilie wengine.
Tumwachilie.
Sasa iachilie. Akia wana wana. Ara mtu namba tu ya chingo.
Sisi ni wazuri, tujipigie makofi.
Eh. Tusome ile ya mwisho tumalize.
Waefeso 4 mstari wa 31 na 32. Biblia inasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni fadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Amen.
Kikisi.
Obororo bwonsi n'endamwamu na okobeya n'eriomana n'emerumi birusigwe ase more, amo n'obobe bwonsi. Mobe n'obwororo inwe ase inwe, mororerane amabere, na kwaberana inwe ase inwe, buna Nyasaye ase Kristo ababerete inwe.
Ebintu ebi byonsi byakwanire bitotige. Endamwamu arege toki amanaki
Etotige. Etobwate. Obororo.
Endamwamu nanaki
N'okobeya n'eriomana.
Nokobea bana natinga nokobea tokusa tokobea.
Tunakasirika.
Endamwamu, obororo, okobea, ebintu ebi byonsi bitotigane amalika
Hizo tuachilie. Ekemeo. Tusimame.
Omonto atari kanisa ya Redeemed ya Pastor Jane ng'a nebwate endamwamu
Mtu aseme ya kwamba hii kanisa ya Redeemed ati wako na wivu.
Ng'a nebwate obororo
Ati iko na hasira.
Aba n'abantu abaya.
Watu wazuri.
N'abantu n'abantu abaya.
Waachilie nasi.
Bali
Awaambie ya kwamba
Jipigie makofi, nyinyi ni watu wa maana sana. Watu wa ajabu. Tujipigie makofi mazuri. Amen. Wacha hiyo mkono wako mmoja juu. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe Bwana. Kumbuka leo tumejifunza juu ya uchungu, ya kwamba uchungu na kila aina ya ghasia yote, chuki, tuachane naye, tuwe na rehema na neema kwa watu wengine, tusiwe watu ambaye tunakashirika. Bwana, tusaidie ufalme, tusiwe na roho ya chuki, tusiwe na roho ya kukasirika kwa muda mwingi, maana maandiko yanasema ya kwamba tunapokashirika tukashirika, lakini tusiache siku ikapata kuisha. Sisi ni wanadamu, tusaidie Bwana. Kila aina ya uchungu, madhabahu mbalimbali yamechimba ndani yetu, yakatufanya tusikuone wewe Mungu, yakatufanya tusifike pale Kanaani. Tunaomba yatuachilie, roho ya wivu ituachilie, chuki yote ituachilie kama kanisa, katika jina la Yesu. Baba, tunakuheshimu na tunakubariki. Ombi letu ni kwamba tuumbie moyo mpya, moyo safi, moyo wa nyama, moyo naye Na tena kukosa kufika pale Kanaani. Sisi ni wanadamu, tuondolee mioyo migumu iliyo kama jiwe, tuupie moyo safi, moyo wa nyama, moyo unatetemeka, na jina lako litabarikiwa pamoja na moyo wa upendo. Asante Bwana Yesu, chuki yote tumeiweka kando kuanzia leo. Sasa Bwana, tumeangama tukisema tumeachana na roho ya chuki, tumeachana na roho ya wivu, tumeachana na roho ya uchungu katika jina la Yesu Kristo. Sasa Bwana, tutakase na tusafishe kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.